Watu ya Matayos muko? Najua mimi ni kichwa kubwa, mdomo kubwa, kila kitu ni kubwa kwangu, vile ule Secretary Sifuna huwa anasema kwamba Mluhya kichwa ni kubwa, kifua ni kubwa, mkono ni kubwa na kila kitu ni kubwa. Mko? Mimi sijui nitaanzia wapi. Mimi nimezaliwa Busia Town. Baba yangu ndiye alienda akajenga hiyo Sofia Town na Marachi. Lakini mtoto wangu wa kwanza ambaye nimeadapt wewe buka eno, huyu Fred huyu. Fred alipozaliwa, mnajua alitupwa. Kweli ama si kweli? Na ametoka mahali bila baba yake, ametoka mahali bila mama yake. Mimi sasa ndio baba ya Fred. Na nimechukua Fred kama mtoto wangu, na hata kwangu nimejenga nyumba ili mkifukuza yeye huku, akirudi huku kuna nyumba ya Fred. Hiyo iko na maana mingi sana. Mungu na kijana shupavu, kijana ambaye alienda ng'ambo, alipoenda kusoma alikuwa anaendesha taksi kule Columbus, Ohio. Kijana mnyenyekevu, msione ile ufupi wake, hiyo ni hata Yesu pia alikuwa hiyo saizi. Tulikuwa nani aliona Yesu hapa? Mimi ndio Wajackoya ambaye mama yake anatoka hapa chini Busibi. Omwana nakulo. Aba kulo baliko muno. Na aba marachi balimo. Na fo maraba balimo. Omwana wanakaye salhomo. Na bakabi. Unajua Bukhayo kama hamna habari. Bukhayo ino Bukhayo na Khayo. Hawa ndio watu ambao ni kamili katika Kenya mzima. Na hawa Hayo ndio watu wa kwanza katika Busia ambao wameweka watu wengine kutoka Ugenya, ndio Ugenya unka. Joluo gilka. Wajaluo ukitaka ukienda Bukhayo utapata. Wasoga ukitaka ukienda Bukhayo utapata. Abaganda bosi, lakini nao wamelete divorce mingi sana hapa. Bakana Bukhayo bakira, bakana Baganda bakira sawa sache Bukhayo babu emiro cha bujabi, lakini msijali sana. Mimi nimeona maendeleo hapa. Nimeona maendeleo kutoka kwa kijana who is not corrupt. Wajackoya does not deal with corruption. Wajackoya does not drink alcohol. Wajackoya has no scandals. And Wajackoya anaweza tu kwenda mahali ambapo njia iko namna hii. Nilisimama kura ya president, watu wakasema kala lukenjaga hano atulire. Na nikapata 2.8 million votes. Ruto akaiba mpaka akashiba. Raila pia akaiba akashiba, lakini akaniambia asekualo kwa ditu mnanga tini wadwa wadu baba na. Lakini wakati huu nataka nikisema niseme nikiwa hapa kwamba Matayos South ndio mtoto wa Roots wa kwanza. Na hii Matayos hii mkiona hii, najua watu wako hapa, anakaa hapa, hata gavana boma yake ni hapa, ni rafiki yangu John Juma pia iko hapa. Matayos needs to be a center of excellence in Busia County. Na mbali ni mbali. Nataka niulize gavana rafiki yangu Gavana Otuoma ajenge county government offices hapa Matayos. Nimesema sijasema? Nataka tena niulize gavana rafiki yangu Gavana Otuoma, hospitali ya Matayos imelala ama haijalala? Nataka tena niulize Rais Ruto, because I'm number 2 now after Raila's death. I'm asking His Excellency the President, before you go on the ballot, I want you to visit Matayos. Ndio ujua kwamba Wajackoya pia ako na watu yake. Na President Ruto akija hapa muulize swali moja. What happened in Matayos? Apart from hii barabara hii ambayo ilijengwa wakati ya wakoloni. Barabara kutoka hapa kwenda Busibi zero. Sasa amebasoma waende PhD 120, lakini kwao ngotwa sirio. Hakuna barabara za kwenda huko because hawaulizi. Lakini Fred, hii barabara Ruto akija hapa aanze aitandike siku hiyo. Hapa kwa hayo the brain boxes.
Hapa Buhayo, yani Matayos, nilipokuwa na bosi yangu alikuwa anaitwa John Okinda. Okinda alikuwa bosi yangu. Judy alikuwa classmate yangu hapa Mndika. Judy Okinda. Lakini nilianza kuona Matayos nikiwa hivi. Saa hizi tungekuwa tunaona shule za magorofa, tunaona University College, University College. Na mimi nataka nikuulize Mnuku. Mimi najua niko na boma America na niko ingine Britain. This time tukienda America tunataka tuulize wa America wakuja wajenge University Hospital hapa Matayos. I'm not just talking because of talking. Nimesikia hapa kuna mama amecheza hapa. I'm going to be the first one to give an X-ray machine kwa hospitali ile umejenga. I'm giving an X-ray machine, the most modern X-ray machine to be found in any hospital in Western Kenya. Inakuja Matayos. Na hiyo itafanywa mara moja. That is going to be effective. Kama ni kesho, kuja uchukue, tuweke kwa hiyo hospitali na nitakupatia vitanda zingine high tech za ndio mama akizaa analala hapa. Nimesema sijasema? Kwa vile huyu kijana amenionyesha ujasiri, kwa vile huyu kijana amenionyesha ujasiri, ametenda, mimi nimekuwa na aibu. Mambo ya mkono mtupu, mambo ya kuongea ongea, kuanzia leo nimesoma na nimesoma sana hapa. Ukiona sasa tunalia Jirongo. Jirongo ameuawa kama umbwa. Na mimi na Natembeya tumesimama watu wawili wawili. Mimi nimesema kwamba, na niliuliza Wetangula, si ndio alikuwa na Jirongo? Wetangula si ndio alikuwa na Jirongo? Si ndio aliona yeye si saa ya mwisho? Na nataka kura sijui ya broad based. Yeye abolewa kwa baka mnaye msashe unafuatie. Nimesema sijasema? Na mimi situkani mtu. Ukiwa mtu ya broad base, hiyo ni shauri yako. Mimi najua Matayos hakuna broad base. Ya pili, wakati Jirongo anafuata na hiyo Probox, nani alikuwa mwenye hiyo Probox? Na hawa watu wako wapi? Wewe unawezaje kupata basi na kwenda Busia bandu bachori sumande ingokho bandu 65? Hakuna Mluhya hata mmoja ambaye alionyeshwa kwamba alikuwa kwa hiyo basi. Walio hawajui Jirongo. Kama angejua huyu ni Jirongo, hapo wangewakisha moto hapo. Serikali iache kudanganya. Alafu kwa hiyo Mercedes hakuna damu. Ni vile Jacob Juma alikufa. Sasa mimi na Natembeya tumeamua hivi. Natembeya amesema watafute torch ya kuzikwa na nani? Na Jirongo. Na mimi naye nimesema hapana, hiyo torch inunuliwe Nigeria kule Enugu. Alafu ikapelekwe kwa kaburi ya mtu anaitwa Ojukwu wa Biafra War. Yende ilale hapo kwa masaa mawili hivi. Hiyo tochi ikifika hapa, nimeambia Natembeya tutaki Eveready iwekwe ndani. Hataki ile makaa itafanya tochi wake sana. Kutaka kula makaa tuweke mahali ndio tochi zima haraka watu wakufe waende. Upande wa corruption, mimi nimesimama hivi. Kwa serikali yangu, mwenye atapatikana na wizi, awe ni governor, awe ni MCA, awe kwa ofisi, awe ametoka kwa ofisi, awe ni Ruto, asiwe Ruto, au wale mawaziri wake, wajackoya akichukua the president in 2022, hao watashtakiwa na wenye watapatikana na hatia tutawanyongea Uhuru Park. Ruto sasa hivi anasema tuende Singapore. Wewe utaenda Singapore na utajiambia hii pesa yenye imeibiwa imeenda wapi? Siasa lazima tuweke kidogo. Nilikuwa namba 3 ama sikuwa namba 3? Na si niliibiwa kura ama sikuibia kura? Ni Raila sasa amekufa ama hajakufa? Na hiyo spirit ya Raila mnajua iko wapi? Mimi ndio nimechukua nikaenda kuficha huko Mexico. Wengine wameanza kwenda huko wanalalalala hapo wanaimba imba. Mliona Fred akicheza huko? Mliona watu wa Matayos ndio walinisindikisha ama hamkuona? Kuzunguka kaburi ya Raila, nani alikuwa na mimi? Ndio utule Matayos. Na unajua kati hiyo nilikuwa nikifanya hivi nikifanya hivi, ka spirit kaliingia kaliingia. Nilipanda ndege nimeenda nayo. Ndio naona wengine wameanza kwenda huko wali ku Raila. Hakuna, mimi ndio nilichukua spirit ya Raila. Wapende wasipende, wameanza kupigana.
Obuluhya bwefu buno bwosi bulimo basiani. Ndeba, hiyo niliiba. Niseme nisiseme? Mambo ya bangi sio ya kuvuta, sio ya kuvuta, ni ya kutengeneza dawa, ya kutengeneza dawa. Hii saa hizi ukiwa na ile ugonjwa ingine, ukienda mahali wanakuambia reverse, wanatwanga matako yako na sindano, na hiyo yote inatoka nini? Kwa bangi. Kansa. Na hii bangi pia ndio inatengeneza makaratasi, inatengeneza fiber. Ukienda Canada saa hizi, last year alone walikuwa na uchumi wa 684 billion US dollars kutoka kwa hizi nguo mimi navaa zote zimetengenezwa na msala. Sitaki ile ya kuvuta. Wenye wanajua Yesu, endeni msome 1 Corinthians 29. Mungu alifanya nini? Aliunda hiyo mmea. Kwa nini? Wakati Mungu alikuwa anachukua zile seven commandments, alichukua Moses. Si kulikuwa moshi pale? Si Moses alikuwa lepra? Hiyo moshi ilikuwa inatoka wapi? Niseme nisiseme? Hiyo moshi ndio Mungu kutumia kuchoma watu kama amekufa. Hiyo moshi ya bangi hiyo. Na unajua ukiambia watu hivi wanasema saa hii Kenya mzima hakuna mtu amesoma kunishinda. Kwa hivyo I'm talking with authority. Mtu nikiwa na degree 17, juzi nimepata the 17th degree which is my second PhD. Utadu? Msiangalienge tu watu mnasema kanuni kenzaga khasiru, huyu hawezi kwenda kwa Yesu. Yesu alikuwa mtu ya maana sana. Na Yesu hakuna mahali alichagua nini. Huyu kijana saa hii, huyu mnuku, nikimuona huyu ndio Yesu wa leo. Unaona ile yote amefanya hapa. Jesus wants people who perform. He does not want people who talk. Na mimi naambia watu wengine, ongeeni tuna hiyo vitu yenu. Kuna wakati mtapewa license na mtatuambia. Siku hizi wengine wameanza kunyoa kina mama kwa makanisa, ndio waende waone Mungu. Shauri yako. On the sports, you are the bastion of this country. My son plays for one of the big sports and many football clubs in London. I'll bring him and he'll come through Fred. You are the bastions of this country. Ikija mambo ya sports, I will want the government to put special finances for young people like you. Instead of stealing, you are doing something. At least Fred has made it as reality. Na hata nimeona wanaume hapa navurutana huku na huku. Mimi ningeomba Mungu faktoria zijengwe, watu wa Matayos wapate mahali pa kukaa. Na nitaenda kuongea na governor leo. Najua governor ako na boma hapa. Njachobola governor tuomani kwa change nie. Andi yange ntekeresianga kabisa. Ndabola bwana governor, emiaka siro chibiri chino chokhole kusini Matayos. Nitaambia county secretary John Juma hapa ambaye ni my colleague, they should also focus something here. Hii shule ya Busende ino, this is where we should start our constituent university. Hii shule hii nimesimama leo. Na mimi sitaki kusema mengi kuliko hapo, maanake promises and promises will not make anything. I will finalize by saying that we should like Ruto to be invited, akuje pia afanyeko hizo vitu zake. Anasema tunaenda sasa wapi? Umetuibia hapa chini, sasa unataka tuende Singapore. Kwendeni huko, asanteni sana.